Zaidi ya wanafunzi 90 wa shule ya sekondari Usongwe wilayani Mbeya wamenusurika kifo baada ya vyumba vya madarasa viwili kuzuliwa na kimbunga wakiwa darasani. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Almekioli Biyengo amesema hakuna mwanafunzi yeyote aliyejeruhiwa au kupoteza maisha, ambapo kimbunga hicho kimeharibu sehemu kubwa ya miundombinu ya shule hiyo. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Ni majengo ya vyumba vya madarasa ya shule ya sekondari ya Usongwe iliyopo katika mji wa Mbalizi wilayani Mbeya yamezuliwa na kinachodaiwa kuwa ni kimbunga.
Kilitokea kimbunga kidogo, yaani ni kimbunga kidogo tu kilitokea ghafla, tukaona bati linapanda juu. Katika kupanda juu ndo likaangukia upande wa pili.
Huu mwezuko wa hii paa hakuna mtu ambaye ameumia, tunamshukuru Mungu. Ila ndio hivyo, madarasa yanazidi kupungua kwa sababu wanafunzi hawawezi kusomea tena huko.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Usongwe Mwalimu Benedict Mahenge ameeleza hasara iliyojitokeza.
Kimsingi hakuna madhara yaliyotokea kwa wanafunzi, mbali na hayo madhara kwamba hayo madarasa mawili yamezuliwa na hawana mahali pa kusomea.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya Amerikioli Bienga amesema bado kuna changamoto kubwa ya kutokea vimbunga vya mara kwa mara katika bonde la Songwe.
Kimbunga kimewaezua wakiwemo humu ndani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba hakuna aliyeumia, hakuna dhara lolote lilotokea. Hapa kama unavyoona hapa ni kweupe sana, kunatakiwa kuwe na miti ambayo inaweza ikasaidia upepo huu nani, kwa sababu hapa vimbunga inavyosemekana ni vingi sana. Kwa hiyo imekuwa hatua hivi inakuja imeshaezua ni mara ya pili sasa hivi.
Ninachoshauri kwamba kwa serikali wanapokuwa wanajenga haya madarasa wao wanaangalia vitu, yani kuweka zile nandi ili kama upepo unapokuja lisizuliwe kama lilivyozuliwa ili bati lile tuliojenga.
Yani ningependa serikali na uongozi wa shule kwa ujumla itusaidie, yani tuoteshe miti yani katika shule yetu, kwa maana shule yetu ipo katika mazingira yani ya uwazi sana, yani miti haitoshi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.